Asiingililie siasa sana, asiingililie zile siasa za day to day active politics. Kwanza akalie kile kiti cha elder na aonyeshe nchi this is the direction to go.
Bila shaka.
Ya sababu unaona leo ukiangalia kama pale Coast ni wakati Secretary General wa UDA alikuwa anaongea, anajaribu, is alleging, kuna yale madhanio yenye anasema, madai anasema ni kama Kenyatta 1 kuna manyumba, kuna mashamba kubwa alinyakua kule Lamu, kule Kwale, na kuna wale squatters kule, lakini Rais Uhuru Kenyatta asingililie hayo mambo, sababu kuna sheria hapa Kenya.
Madai. Bila shaka.
Kama kuna mtu mwenye alichukua shamba la mtu, itarudishwa vile inapaswa kuwa na nchi iendelee na mbele. Kwa hivyo he should not involve himself in such petty things.
Naam, shukran sana kwa hilo. Lingine ambalo linatokea katika hali kama hiyo, kuna hizi siasa ambazo zimedumu kwa miaka na mikaka, siasa za mtu wetu. Unajua Kenya si kama taifa, kwa mfano kama Tanzania. Tanzania utapata wako na ule mfumo wa ujamaa. Kenya tuko na makabila zaidi ya 40 na unapata kwamba siasa zinachezwa ukilinganisha na ukiangalia makabila haya. Ukiingia katika eneo la Nyanza kuna siasa zinapigwa eneo hilo. Rift Valley vivyo hivyo, eneo la Eastern vile vile, Mlima Kenya vivyo hivyo, North Eastern vivyo hivyo. Sasa hizi siasa za mtu wetu, wewe kama mchanganuzi umechanganua kwa miaka sasa, kuna wakati tutasema kwamba siasa za mtu wetu zimeisha na tuwe na ule ujamaa, undugu. Tunajua leo niko na Musumbi hapa, hata kama nimetoka maeneo mengine na wewe maeneo mengine, tunavuta kumoja. Amani, amani, amani.
Ukweli. It will take time. Itakuwa ni muda, sababu unajua miaka ni 60 na ngapi ambayo tumekuwa huru hapa Kenya.
Ndio. 64.
Ya, na ukiangalia the foundation of our democracy, ile mizizi ya mambo ya kueneza serikali ya Kenya pale 1963 wakati mkoloni alikuwa anaondoka hapa, ni yeye aliacha ameweka hiyo foundation, hiyo mizizi. Sababu unakumbuka wakati mwanzilishi wa hii taifa hayati Jomo Kenyatta alikuwa amefungwa pale Kapenguria, na wenye walikuwa hapa nje kama Jaramogi Oginga Odinga wakawa wanasema tunamtaka yule Jomo Kenyatta aachiliwe ndio tukuje tumpatie uongozi, mtu wetu.
Mzee Jomo Kenyatta. Kapenguria. Ndio, mtu wetu.
Lakini unapata wakati huo ni wakoloni, ukisoma mambo ya historia hawakuwa wanamtaka yule, walikuwa wanajaribu kuleta mambo ya ku divide and rule. Wanamwambia Jaramogi, "Ah, wacha wetu kupatie huyu jamaa, unajua alikuwa kwa Mau Mau, atakuja aleta mashida hapa." Lakini Jaramogi tuliona alisimama pale na alikuwa anataka uwiano wa kitaifa. Lakini pale wakakuja wakatengeneza serikali mara moja, tukaanza Jomo Kenyatta sana akakuwa aligned na mambo ya capitalism na yeye Jaramogi ukapata kidogo anataka kuingilia haya maneno ingine ya welfare ya kila mtu, kila mtu asaidike. Na hivyo basi sasa ukapata tumeanza kutofautiana. Hiyo unakumbuka wakati wa the Kisumu Massacre, wakati Jomo Kenyatta alienda pale Kisumu akaenda kufungua ile Russia Hospital, alafu kukakuwa na michafuko pale.
Karushiwa mayai yaliyooza.
Ndio Odinga alikuwa ametengeneza ile chama ya ni KPU, ile ndume.
Ndio.
Wakamwonyesha alama ya ndume, alafu kukatokea huyo mvurugo, alafu sasa ikakuwa sasa ni siasa za makabila.
Ndio.
Wajaluo wakabaki peke yao, Wakikuyu wakabaki peke yao, na chuki ikaingia sana.
Na chuki ilidumu kwa muda mrefu, lakini angalau siku hizi tunaona mambo tofauti.
Unaona, tukakuja tukampoteza Tom Mboya, chuki ikaingilia tena.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio maneno ambayo ni a seed of division yenye imekuwa ikiendelea kwa hiyo miaka. Lakini tukaona 2007 tukafika the climax.
Ndio.
The climax, sababu tuliona jamii ya Wakikuyu, jamii ya Wakalenjin na Waluhya na Wajaluo wakawa wametofautiana kabisa, lakini tukakuja tukaungana na 2010 constitution tukaileta pamoja.
Kabisa. Ndio.
Na tukachapa siasa 2013, 2017, tukaona jamii ya Wakikuyu na Wakalenjin wakapiga siasa wakiwa pamoja, tukajua sasa hii imekwisha kabisa.
Ndio. Healing imerudi.
2022 Tukaona Wakikuyu wakampigia Mkalenjin kura. Rais William Ruto akachaguliwa na kabila ambayo si yake kabisa, sababu ukiangalia over 60% ya kura zenye William Ruto alizipata alizitoa hapa kwa Mlima Kenya.
Mlima Kenya.
Kwa hivyo tukaona nchi sasa imeanza kuwa pamoja. Lakini sasa wakati Riggy G akakuja akaikuwa impeached, na unajua ile mambo, na Wakenya ni lazima tuelewe na haya mambo, sababu ile inakuwa individual responsibility. Unajua Riggy G alitolewa pale kama deputy president as an individual, lakini yeye sasa ameenda akamobilize Mount Kenya, akawaambia ni sisi tumedhulumiwa, tumeguswa, mlima umeguswa, mlima sasa ukakuwa teleza.
Tumeguswa.
Kwa hivyo hiyo sasa ndio shida, wakati viongozi wanaanza kutumia yale tribes zao. Kama ni individual challenge, deal nayo peke yake. Sababu chenye mimi nataka kuamini ni kwamba wakati watu wa Mount Kenya walipigia Rais William Ruto kura, kuna ile promises alikuwa amewafanyia, kuna yale maneno walikuwa wamekubaliana.
The love wakati huo.
Yeah, so the issue should be wewe umetekeleza yale maneno ambayo ulikuwa umetupromise, umetuahidi. That should be the clarion call. Lakini kusema sababu mwenzetu hapa alifutwa kazi na sababu amefutwa sasa sisi sote tumekuwa maadui wako, that is not nice. Lakini ukiangalia vile tuliona Gen Zs in 2024, tuliona wakisema wao ni tribeless, tukaona wakisema wao ni leaderless, tukaona wao wakisema wanataka uwiano wa nchi, they don't care the next door neighbor pale ni wa kutoka wapi. Kama tunaweza kuwa na huo motisha, that kind of motivation, na tuende nayo, nafikiri na viongozi hawa legacy politicians, na ndio nasema unaona hawa viongozi wenye wamekuwa kwa power for so many years.
Tutaenda mbali.
Of course tukianza na president mwenyewe, tukianza na Riggy G mwenyewe, tukikuja kwa Kalonzo mwenyewe, hawa wenye watu wanatuambia wanataka kuwa presidents, wanataka kuwania hicho kiti cha president.
Kuna wabunge wengi sana.
These are the people wenye wameturudisha nyuma. Na ndio wanarika sasa hivi wanapaswa kuinuka na nguvu sana na tuonyeshe hii nchi tutaenda wapi.
Bila shaka.
Wacha nikueleze, nilikuwa na a lot of hopes na Edwin Sifuna. Wakati nimeona jamaa ameamka, ameanza kusema Kenya chenye tunataka ni software, barabara yanaweza tengenezwa lakini tunahitaji software.
Mambo ya
That is a very good agenda. Lakini wakati sasa naona anaanza kusema our main agenda ni kutoa William Ruto kwa power, kwa hivyo tunaweza kuungana na yeyote yule. He is losing the plot. He is losing the plot sababu Edwin Sifuna yeye mwenyewe anaweza kuwa the dream, the ambition, the beacon of hope yani wanarika wa hii nchi, Gen Zs wa hii nchi wanaweza mfuata sababu na awapatie palpable solutions to the problems we have today. Sababu you see what will happen, tukubaliane tuseme kuna yale maneno William Ruto hajafanya vizuri. Sasa tumtoe, tutaweka nani ambaye anaweza kufanya maneno vizuri? Because what is the alternative to William Ruto?